Mtazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Niko hapa tunaendelea na elimu mbalimbali za kutatua changamoto yetu, changamoto zetu zinazoendelea kila siku katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuendelea kuwa na mimi, nashukuru sana kwa sapoti yako kuendelea kutazama hii chaneli, kwa sababu inanipa matumaini kwamba tuko pamoja na nyie katika ili gurudumu la darasa zetu tunazozitoa hapa kila siku. Tuko pamoja, tuko pamoja, na hilo ni asanteni sana, na ombeni msichoke kuendelea kufuatilia chaneli pekee ya TV ya Dr. Chikalamoto. Ndugu zangu, ninapenda kuwaleteni elimu siku ya leo. Kuna elimu, kuna watu ambao wanapenda kwenda kwenye hii michezo inaitwa michezo ya kubeti. Kwa huku kwa Tanzania wanaita mikeka. Watu wengi saizi imekuwa ni kama ajira wanafanya, wanapata 200 kuanzia vijana, wazee, watu wengi. Nimetembea vijijini vijijini huko nimekuta mpaka wafanyakazi wanatoka siku ya kubeti, wanaenda wanabeti mikeka ile, maisha yanakwenda na ina watu wanabatika, wanapata. Lakini katika hii michezo kuna kitu kinaitwa bahati, kama inavyoitwa bahati nasibu. Lakini hiyo bahati inakujaje? Haiji kwa kila mtu. Sasa usisubilie ile bahati ambayo sisi tunaita ni bahati ambayo umeumbwa nayo, kwa sababu kuna bahati uliyoumbwa nayo. Ile bahati uliyoumbwa nayo inakuja kwa vipindi, kwa sababu huwezi kila siku wewe ni mtu wa kupewa, wa kupewa, kwa kupewa, wa kupewa, wa kupewa. Hapana. Kuna siku utapewa yeye, inazunguka, riziki zinazunguka, riziki zinazunguka, ni kama mnyororo. Sasa ukiwa unatumia hiyo bahati ya kuzaliwa, utakuwa kila siku unasikia wenzako wanapata, lakini wewe utakuwa ni mtu ambaye unapata kidogo unaingiza kingi. Sasa nataka niwape elimu ndogo tu, kwa sababu kwanza inatakiwa wewe mwenyewe uweze ukajitoa kwenye, ukajivua hilo gamba, kwa sababu nilishawapa elimu kwamba binadamu yoyote unapokuwa unafanya jambo lako ndipo wabaya napo wanakuja kukuharibia hapo hapo. Na binadamu wanapenda kuchukua nyota za watu kuzitumia. Akiona kwamba wewe una nyota ambayo inakuwa ina bahati bahati, anaichukua yeye anatumia, wewe unakuwa hakuna chochote unachokipata. Na ndio maana unakuta mtu anapata, naona mbona mimi napata pesa hazikai, kwa sababu wakati mwingine nyota yako imeshachukuliwa, mtu kajipandikizia, ananufaika na nyota yako wewe. Kwa hiyo unakuta wewe unacheza patapotea, anayefaidika ni mtu mwingine. Sasa ili uweze ukawa na bahati endelevu, bahati isiyokuwa na shaka, kwanza unatakiwa ujitambue kwamba mimi nyota yangu iko thabiti, mimi niko imara, mimi nikifanya hili jambo na nuru na kubli ya kutosha ya kukivuta hiki kitu nikawa mshindi. Sasa watu wanashindwa kuelewa kama hivyo, wanajua bahati ni bahati kama ilivyo bahati nasibu, lakini bahati, kuna bahati ya kuzaliwa nayo na kuna bahati ambayo lazima uitafute. Kuna bahati ya kuzaliwa nayo lazima uitafute, na hizi ndizo watu wengi wanatumia kuweza kufanikiwa katika mambo yao. Sasa wewe nyota yako ni ngumu, ni mbaya, imeshuka, ina vifungo, imerogwa, ina matatizo kibao, unaenda kucheza bahati, kila siku utakuwa unaliwa. Unaenda kucheza kamari, kila siku utakuwa unaliwa, kwa sababu utakuwa wewe uko kwenye kifungo cha kiza, utakuwa hauna mwanga. Kwa ndio maana unakuta kuna watu wengine wanakula mpaka wale ambao wanachezesha ile michezo, akimuona yule mtu anachukia, kwa sababu anakuja kujua huyu anakuja kuchota pesa zangu. Sasa ninawapa hii elimu siku ya leo, alafu nitakuja niwape elimu katika vipindi vinavyoendelea, jinsi gani ile pesa ukipata uifanyie kazi, kwa sababu bahati za namna hizi unapopata pesa huzifanyii kazi inavyopasa, unakuwa wewe mwenyewe ni kupata pesa na kuzitumia ovyo, hakuna unachokifanya katika maisha yako. Wewe ni mtu mwenye starehe, wewe ni mtu mwenye bata. Leo umeingiza milioni 10, baada ya siku 2 ni kama vile ukupata ile milioni 10.
Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye wa changamoto kila siku, kama vile ukupata pesa. Kwa hiyo kama unataka bahati ya namna hiyo, kuna njoo niweze nikakuelekeza. Kuna jini mmoja anaitwa jini Kimbunga. Kuna jini anaitwa Kimbunga. Huyo jini Kimbunga ukishamuweka, ukishamtanguliza mbele, yeye anaenda kuvunja vunja mikeka yote. Yeye anaenda kukupa pesa, yeye anaenda kukupa bahati. Yaani anakuletea kile kitu unachokuwa unakiweka ndio kinakuwa sahihi. Kama umeweka na watu na ni jina lako analichukua analiweka mbele. Kwa hiyo huyu jini Kimbunga ana faida kwa kuweza kukubadilishia watu mnao beti, watu mnaocheza kamari, mkimtumia jini Kimbunga. Ukiweza ukamiliki jini Kimbunga, utakuwa kila siku unapata bahati, kila siku unapiga mikeka, kila siku unavuna mikeka, utakuwa hakuna wewe kinacho kuna kusumbua. Kwa wiki kama kuna mikeka kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ina maana ndani ya siku 5 au ndani ya siku ambazo yeye atakuwa kwenye utawala, kwenye zile nuru anazopita, atakwambia mimi bwana, kila baada kwa wiki ndani ya siku 3, 4, 5 au ngapi utacheza mkeka fulani, cheza kamari fulani, utakuwa unafanikiwa mikeka yako na utakuwa unakula kamari zako ukimtumia huyo jini anaitwa jini Kimbunga. Kwa hiyo ndugu zangu, ni elimu ndogo nimewapa siku ya leo kwa wale watu ambao mnabeti, kwa wale watu ambao mnacheza kamari, mtumieni huyo jini Kimbunga, mtaona faida yake. Mtaona faida yake na mtaona jinsi atakavyowafikisha sehemu fulani. Na nitawapa elimu ni jinsi gani utakapopata hizo pesa utumie katika mazingira gani, ili isionekane kila siku wewe ni mtu mwenye kupata pesa, hakuna unachokifanya kwenye maisha yako. Asanteni sana. Niliyopo mbele yenu hapa ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Endeleeni kusubscribe, endeleeni kunifuatilia, muendelee kupata elimu mbalimbali na karibuni sana.